Nyerera. Hawa watu uliua mtoto aje wa wenyewe?
Wakati tulikuwa tunapigana na huyu mama, sasa alikuwa amekuja na panga na tulikuwa na kuni mbichi ya naitangwa nini hii miti blue gum hii ya red. Sasa ilikuwa imekatwa. Sasa ile mimi nilikuwa na brother yangu mwenye alikuwa na miaka 10. Huyo mama wakati alikuja akaninyonga na jamba. Kuninyonga
Usiguze hiyo juu ya sauti.
Akaninyonga kabisa. Huyu brother yangu ndio akaniokoa, akamgonga na kuni. Kumgonga Na brother yangu kadogo.
Nani? Kwani ulikuwa na brother yako huko?
Nilikuwa nimemchukuanga juu huko mahali alikuwa na shida, hakuna mahali angeendanga shule. Sasa nilikuwa na brother yangu na mtoto wangu na watoto wake wawili. Sasa wakati brother yangu alimgonga huyu mama na kuni, akaniachilia. Kuniachilia naye mimi nikachukua ile kuni. Sasa yenye nimeinua kuni akachukua mtoto akajikinga nayo. Nikagonga mtoto. Bahati mbaya.
Na panga ama na kuni?
Ah, kuni. Mtoto Alikufa.
Alikufa hapo hapo? Mtoto wa miaka ngapi?
7. Sasa wakati niliona mtoto nimemgonga na sio yeye alikuwa na makosa, nikashikwa na hasira, nikaambia mama, ulitaka kuniua kwa nini? Na nimekulelea watoto hiyo miaka yote hukukuwa. Badala hata uniambie nitoke polepole, nikutaka kuniua, nikakasirika nikamkatakata. Sasa mfinye
Ulimkatakata wapi?
Nikata uso, mkono hapa na kichwa. Sasa nduru ikazidi juu ilikuwa usiku, ilikuwa around saa 6 hivi. Venye nduru ilizidi, simobu akakuja akagonga gonga gate, mimi nikapita shamba boy. Nikaingia kwa shamba nikatoroka, ningeuawa. Hata mimi mobu angenipata angeniuawa. Ni Mungu aliniokoa.
Yaani uliona mtoto akikufa hapo?
Alisimia. Nikaona ni kama amki tena, ndio nikakata huyu mama. Sasa tangu hiyo siku mimi hata by the way nilikuja nikashikiwa Nakuru hapa mahali naitwa Kongasis. Nilikuwa nimejificha.
Ulikuwa umejificha kwa nani?
Kwa mtu hata sijui ni nani. Nilienda tu na but sikusemanga nimefanya makosa.
Huyu mzee hapa mlikuwa mmekaa mabibi wawili kwa muda upi? Mlikaa kama siku ngapi ama miezi ngapi?
Wiki mbili.
Wiki mbili. Mlikuwa mnaongeleshana?
Hapana, tulikuwa tunaongea.
Mtu anaingia room yake na mwingine.
Mimi kazi yangu nilikuwa naamka asubuhi napikia watoto waende shule au watoto wenye yake na yangu. Bata kwa anakanga na watoto juu watoto wako wanamjua hiyo wakati. Sasa watoto alikuwa anasikia uchungu watoto akiniita nani? Mama. Sasa akatafuta jirani tu, nasikia tu akisema atanua. Na nikipigia huyu mzee ananicheza. Ananiambia kuna kitu itakufanyikia. Na mimi nasikia huyu ananiita na Kimarakwet mbwa.
Nani?
Huyo mama alikuwa ananiita Sugoi na Kimarakwet.
Sugoi ni kusema mbwa.
Mbwa, eh. Na alikuwa ananiitanga mbwa. Ati nitakula mifupa yangu.
Sasa mzee saa hizo amewaacha mkiwa mabibi wawili hapo.
Kwa nyumba.
Yeye ameenda kazi.
Alijiendea kazi.